Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Masunga, nimetokea Arusha. Nina shuhuda mbili ambazo Mungu amenifanyia.
Ndio.
Na shuhuda ya kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na asthma pamoja na nyama za pua, lakini tokea nimeanza kuja hapa, inhalers situmii tena, vidonge simezi tena, kifua kibani tena, nimepona.
Amen. She gave glory to God. God has set her free from asthma, and she had some issues in her nose, but God has set her free. She's no longer using any medicine.
Amen.
Amen.
Na nyama za pua nilikuwa naambiwa nikafanyiwe operation au nihame mkoa, lakini nikamwambia Mungu mimi sitaki operation, lakini pia sitaki kuhama mkoa. Kwa hiyo last month nikaenda kufanya vipimo, nikaangaliwa, nimeambiwa nyama za pua hazipo tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Amen.
Na ushuhuda wangu wa mwisho, imekuwa ni miaka miwili toka nimemaliza chuo, nimetafuta kazi kwa miaka yote miwili sijapata.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia mama, mimi nimekosa kazi, nikasome tena. Kwa hiyo nika enroll tena chuo, nikawa najiendeleza. Lakini ibada ya mwisho before baba hajaenda Marekani, kulikuwa na ibada akasema kwamba milango yenu inaenda kufunguka. Kwa hiyo after that mass ninapenda kumshukuru Mungu, nikaanza kutafutwa. Kwa hiyo nimepata kazi na ninasoma, sijaajiriwa lakini ninafanya freelancing na ninalipwa kwa dola. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Wow.
Amen. Her last testimony that God have blessed her with a job that she had been hunting for 2 years. But the last Sunday, the man of God was with us before flying to America. He said, your doors are open. And from then, people started calling her, and she was offered a job. And now she's doing both studying and working.
Kwa hiyo sasa una chuo, unasoma na unafanya kazi na unalipwa kwa dola.
Ndio.
Wow, ndio maana hata Kiingereza kinakaa tofauti. After that month nafanya kazi na nalipwa kwa dola. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa. Ni baraka kubwa.
It's a blessing.